Ni Mambo ya Nyakati kwa Kiswahili nadhani, Mambo ya Nyakati mlango ni wa 15 mstari ni wa kwanza. Ni story ambayo inahitaji muda mzuri kuisoma, story ambayo nilikuwa tumepanga tu kama tungeweza tungeisoma the whole chapter, lakini kwa sababu ya muda naomba tu tusome tukiendelea vile Mungu atakavyotujalia. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya kwanza, neno la kwanza. Mtumishi wa Mungu ametuhubiria kuhusu kupersist in prayer, tuombe. Maandiko inasema kwamba tuombe bila kukoma, na hiyo parable ambaye amesoma pale ilikuwa ya kufundisha watu ya kwamba waombe bila kukoma. Nimetamani sana ya kwamba kuna maombi ambayo tulikuwa tunaendelea kwa nyumba, lakini nimetamani sana ya kwamba kuna watu ambao wanaitwa men of prayer, hata hapa wako, na natamani sana I have to be among them. Tamani tu nikaweze kuwa among the man of prayer, si hapa peke yake, dunia nzima there are people who are praying. Kuna watu ambao wanaomba, kuna watu ambao wanamlilia Mungu. Hatuombi, unajua maombi hatuombei watu mabaya, naombea watu mazuri. Kuna siku nikasimama hapa nikasema kwamba kuna wakati watu ambao ile ilikuwa Jumapili iliyopita, mtu ambaye labda amekuja kinyume nami, mara mingi tumeona ama nimeona mambo akiwa hayamwendei sawa, si ya kwamba tunasimama kuomba kinyume na hao watu. Najua sisi tunaomba watu, tunamwombea mtu, Mungu yule Baba mguze moyo wake. Kama labda ananiona mbaya aanze kuniona mzuri, na kama kuna mahali ambapo siko sawa nitengeneze ili nikubalike. That's what we pray. So tunaomba hivyo, naombea watu na yule ambaye ni mwovu aache uovu. That's what we pray. Hayo ndio maombi na hayo ndio tunatamani tuwe tunaomba, tukiomba Mungu akuse huduma, akuse huduma ndani yetu, akuse hii huduma na ainue ikaweze kufika mbali. So tunatamani tuungane tukaweze kuomba. We were supposed to be here on Thursday and Friday. Unfortunately hatukuwezeshwa, funguo kidogo ulikuwa haupo, na tukasema ya kwamba ni sawa, lakini tukaenda tukaomba kwa nyumba, we had prayers, tulikuwa na maombi kwa nyumba, na tutasema ya kwamba pia ya kwamba tutaendelea kuomba hivyo, iwapo tutapata nafasi opportunity ya kuja hapa sawa, nafasi ikipatikana tutashukuru, lakini maandiko inasema kwamba watu wanapaswa kuomba, si kuomba in a certain place. So we have to pray tukiwa kwa nyumba, tukiwa kazini, mahali popote pale. Kupata nafasi, ukija kupata ufunguo labda, lakini ile tulikuwa tunasumbua pasta, ambia pasta tuletee ufunguo, nataka sasa. Hiyo si mzuri, hiyo picha mzuri. Kama mimi kutoka kwenda kuambia mshirika naomba ufunguo kidogo unisaidie. Sasa ni pasta amekuja akaniomba ufunguo. So hiyo pia si picha mzuri. So tukasema tutaenda hivyo until ile wakati ambapo tutakuja kupata ufunguo na tutakuwa tunaweza fika hapa tukiomba. Maombi watu wanastahili wanaomba. Tunaomba Mungu hata hapa mahali pangekuwa panaweza patikana 24/7 ya kwamba mtu ukipita hata ukitoka kazini unaingia unaomba. Unaomba. Hakuna mtu anakuja unless mchawi, mchawi ndiye aruhusiwi. Lakini watu ambao wanaomba Mungu mmoja, hapana. Hao ni watu ambao wanastahili wapewe nafasi wakaweze kumlilia Mungu wao. Amina. So siku ya leo nataka tu nikaweze kunena neno kulingana na vile Mungu atakavyonijalia, na ya kwamba nimewaambia kwamba mnenaji wa kwanza amezungumza kuhusu maombi, nami sitaenda mbali sana, inaendana tu na huko huko ya kwamba unajua alisema ya kwamba you have to pray. Nami siku ya leo nakuja na ujumbe unasema kwamba hauko peke yako, uko na Mungu. Now unajua kuomba ni kuzuri kwako, tumeambiwa tuombe, lakini hauwezi omba kama hauna Mungu. Hauwezi omba kama hauna Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauwezi omba, na nikasema ya kwamba ujumbe wangu ni kwamba hauko peke yako, uko na Mungu. Yaani maana yake pia ni kwamba yes, kuomba unaweza omba, lakini maombi inakuwa meaningless, inakuwa haina faida kama unaomba kama hauna Mungu.
Yaani maombi yako ili ikaweze kuwa ina maana ni kwamba ukaweze kuwa na Mungu. Maandiko katika Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 20 pale. Part B pale inasema ya kwamba akawaambia kwamba tazama, nitakuwa na nyinyi siku zote. Atakuwa na nyinyi, atakuwa nasi siku zote. Huyo ni Yesu anasema. Hakuambia kwamba nitawapa pesa mtembee nazo. Hakuambia kwamba tazama watu watakuwa pamoja na nyinyi siku zote. Hata hakuambia kwamba kuna watumishi ambao watakuwa pamoja na nyinyi. Yaani maana yake tunajaribu kusema ya kwamba hivi ndio baadhi ya vitu ambavyo watu wanapenda sana kwa maisha, wakuwe navyo. Mtu akisikia watumishi wako upande wake anafurahi. Akiona Chris yako na yeye amesimama na yeye nyuma kwa nyuma, anaona ako sawa, ako well protected. Akiona kanisa liko na yeye anaona ako sawa. Akiona watu wanasimama na yeye, watu wanamuunga mkono, watu wanampendelea, anaona hapo ndio niko sawa. Lakini Yesu anasema ya kwamba tazama nitakuwa na nyinyi. Tazama nitakuwa na nyinyi. Yaani Yesu anataka yeye ndiye akuwe na wewe. Haimaanishi ya kwamba usikuwe na watu, lakini pia usiweke matumaini yako kwa watu. Wanadamu watakuja, vile tulisema siku nyingine, watakuja kwa maisha yako, lakini wataenda. Ayubu baada ya watoto wake kukufa, anasema ya kwamba duniani nilikuja uchi na duniani nitaondoka uchi. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. Ya kwamba sitaangalia vitu hivi ambavyo vimenikujia. Kama Ayubu angekuwa furaha yake ni kwa watu, kumtumikia Mungu kwake ni kwa sababu ameona watu, basi kuna uwezekano Ayubu hangeweza kumtumikia Mungu wakati hizi vitu vimeenda. Watu kama Paulo, kuna mahali Paulo anasema ya kwamba wakati wa kusimama kwangu kujitetea hakuna mtu ambaye alikuwa na mimi, lakini Bwana awatiaye nguvu wanyonge ndiye alisimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Bwana ndiye alikuwa pale, ako nyuma yake. Inamaanisha kwamba kuna uwezekano watu wakaenda. That's why confidence yangu yako sio kwa watu. Nimesema na narejelea tena, sio kwa watu. Akasema ya kwamba aliposimama hakukuwa na watu ambao walisimama na yeye. Hakuona akina nani, akina Petero, hakuona akina Timotheo, hakuona wakina Barnabas. Alisimama, he stood alone, lakini hakukuwa peke yake, maana Yesu alikuwa amesema ya kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi katika kila hali, nitakuwa pamoja na nyinyi, nitakuwa na nyinyi, sitaiwaacha. Bwana asifiwe sana. Tunasoma neno mlango ni wa 15, tumesema Second Chronicles. Wale watu ambao wanaelewa historia ya Biblia, hivi vitu wameshapitia, na nadhani ufunuo ni tofauti, si mara yangu ya kwanza kuzungumzia hiyo. Mungu yu pamoja na wewe. Maandiko inasema kwamba ndipo Roho wa Mungu akamjia Azaria mwana wa Odedi. Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni, Asa na Yuda wote na Benjamin, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Maandiko inasema ya kwamba nabii akatokea akaja kwa mfalme Asa akamwambia, Bwana atakuwa pamoja na wewe, Bwana atatembea na wewe iwapo utamruhusu atembee na wewe. Bwana ataenda na wewe vitani iwapo utamruhusu aende na wewe. Nabii akatokea Akamwambia ya kwamba Mungu hatakuja kwako kama hautaki. Mungu hatakuja kwako kama hautaki. Mungu hatalazimisha kukuja kwako. Akamwambia ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe, Mungu atatembea na wewe. Akamwambia kwamba the Lord is with you. Yaani maana yake ni kwamba Mungu haji kwako kilazima, hatajilazimisha kutembea na wewe. Mungu hatatembea na familia yako na maisha yako, hatakuja kwako kilazima, hatakuja kwa nyumba yako kilazima, hatakuja kwa ndoa yako kilazima, hatakupigania kilazima, hataingilia affairs zako kilazima. Anasema ya kwamba ni wewe, wewe ndiye utaamua unataka Mungu ama haumtaki. Akasema ya kwamba Bwana yu pamoja na wewe. Leo hii unaweza amua umuhusishe Mungu kwa maisha yako ama usimuhusishe. Unaweza amua mwenyewe ashuke kwa biashara yako ama asishuke. Unaweza amua mwenyewe ashuke kwa watoto wako ama asishuke. Unaweza amua mwenyewe ashuke kwa ndoa yako ama asishuke, ashuke kwako ama asishuke. Ni wewe mwenyewe unaamua. Anasema ya kwamba niko pamoja na wewe, nitakuja na wewe, nitatembea na wewe kama mwenyewe utakubali nitembee na wewe, kama mwenyewe utakubali nitembee na wewe. Kuna watu ambao mioyoni mwao wamekataa, wao wamekataa hata vitu ambavyo wanapitia ni kwa sababu wamekataa, hata shida ambazo wanapitia ni kwa sababu wamekataa. Amesema anakuja kama umetaka akuje, halazimisha akaingia kwako. Maandiko inasema ya kwamba katika Ufunuo wa Yohana anasema ya kwamba tazama, nasimama mlangoni na ninabisha. Havunji mlango akaingia, halazimishi, hatafanya mambo against your will. Are you willing? Akamwambia mlemavu mmoja ya kwamba are you willing? Are you willing? Na siku ya leo kuna mtu ambaye huenda Mungu anasema are you willing? Je, unataka? Je, unataka ama hautaki? Haje kwako akilazima aseme sasa nimekuja mimi. Yesu ni mpole, anasema ya kwamba iwapo utataka nitembee na wewe, iwapo utataka. Pale mwanzo tumesoma ya kwamba akawaambia wanafunzi wao ama wanafunzi wake ya kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi. Atakuwa pamoja na wanafunzi. Mwanafunzi wa Yesu ni nani? Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba mtu yoyote asipojikana, yoyote asipojikana na kujitwika msalaba wake na kunifuata, basi hafai kuitwa mwanafunzi wake, hafai kuitwa mwanafunzi wa Yesu. Yani a disciple of Jesus ni mtu ambaye amejideny, mtu ambaye amejinyima. So Yesu anazungumza na mtu ambaye amejinyima. Anasema pia kwamba anayependa watoto, anayependa watu, anayependa dunia, anayeangalia sana vitu vya ulimwengu, yeye hafai kuwa mwanafunzi wake. Na ndiposa akawa anaambia wanafunzi ya kwamba nyinyi ambao mmejinyima, nyinyi ambao mnaniona mimi, hamuoni watu, hamuoni pesa, hamuoni watu, hamuoni wanaowazunguka. Akawaambia kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi. Na ndiposa hapa Mungu anasema ya kwamba iwapo utakubali, iwapo utakubali, nitakuwa pamoja na wewe. Iwapo utakubali, nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi nakuambia leo, siku ya leo, kijana mwenye uko hapa, iwapo utakubali, Mungu anatembea na wewe. Iwapo utakubali, Mungu anatembea na wewe. Nasema tena, kijana mzee, iwapo utakubali, ipokee hii, maana sio sauti yangu. Iwapo utakubali, hatalazimisha kwako, hatalazimisha kwako, hatakuja kama umenyamaza, hatakuja, hatakuja, hatakuja kwako. Anasema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe. Na kuna uwezekano leo, kuna uwezekano leo, mambo unayoyapitia Mungu anangoja tu, Mungu anasubiri tu, Mungu anasubiri ukubali akuwe na wewe, ukubali akuwe na wewe, ukubali akuwe na wewe, ukubali akuwe na watoto wanaokusumbua, ukubali akuwe na hiyo ndoa inayokusumbua. Anasema ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, Utakubali kuwa pamoja na mimi? Utakubali? Na akasema ya kwamba iwapo mtanitafuta, iwapo mtanitafuta, anasema ya kwamba iwapo mtanitafuta, iwapo mtanitafuta, iwapo mtanitafuta. Baada ya mtu kuokoka, nakiri Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, njoo katika maisha yangu. Ukishamaliza hivyo, akawaambia ya kwamba men ought always to pray. Watu wanawapasa siku zote kuomba, yani kuwa na Yesu Kristo bila kuomba bado kuna shida, bado kuna shida. Kuna watu nishaisikia wakilaumu hiyo shida, watu nishaisikia wakisema ya kwamba Mungu alikuwa wapi siku ambayo nilipata ajali? Mungu alikuwa wapi siku ambayo mtoto wangu alikufa? Mungu alikuwa wapi siku ambayo nilifutwa kazi? Ni vile haukumutafuta, ni vile haukumutafuta. Mtafute Mungu, mtafute Mungu, mtafute Mungu. Anasema ya kwamba ukimtafuta atapatikana katika maisha yako siku ya leo. Naomba tu ukuwe mtu wa kutafuta Mungu katika hali zote unazopitia, tafuta Mungu. Kuna mambo ambayo unapitia, kuna changamoto za maisha ambazo unapitia, ndugu, hazitaenda ukiwa umenyamaza. Mungu hataziondoa kama umenyamaza. Anza kumuita, anza kumuita itike, anza kumuita itike, anza kumlilia Mungu, mwambie ingilia hali, ingilia hii hali, ingilia hii hali, ingilia hii hali, ingilia watoto wangu wanaenda vibaya, wanaelekea vibaya, ingilia haya magonjwa yananitatiza. Anza kumuomba Mungu, anza kumuita Mungu. Anasema ya kwamba iwapo mtaniita, yuko anangoja, yuko anangoja. Kuna mahali Mungu anangoja tu, wataita saa ngapi? Huyu hali itamtesa mpaka lini? Mbona haiti? Mbona haiti nimsaidie? Mbona haiti nishuke? Mbona haiti nishuke? Akaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi kilio chenu, kilio chenu kimefika huku juu, na nimeshuka, na nimeshuka. Siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anaenda kushuka, Mungu anaenda kushuka. Ukimwita yeye sio wanadamu. Wanadamu maneno yao hayaminiki, anaweza ahidi kitu asifanye, lakini amesema mkiniita nitaitika, mkiniita nitaitika, nitashuka, nitashuka. Siku ya leo anakuita Mungu katika maisha yako, anakuita Mungu katika hiyo hali uliyo ndani. Usinyamaze, haitaondoka yenyewe. Usinyamaze, haitaondoka yenyewe. Mungu ndiye atakayeiondoa umasikini, Mungu ndiye atakayeondoa magonjwa, Mungu ndiye atakayeondoa mateso, Mungu ndiye atakayeondoa madharau, Mungu ndiye atakayeondoa. Lilia Mungu, umenyanyaswa, lilia Mungu, usililie watu. Amesema ya kwamba iwapo mtanigeukia, iwapo mtanigeukia, nami nitawageukia. Iwapo mtanigeukia, nami nitawageukia. Daudi akasema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame mlimani, nitazame mlimani, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Nitainua macho yangu niangalie watu wa familia ya kwetu, msaada wangu watoka wapi? Nitainua macho yangu niangalie watu wa kanisani, msaada wangu watoka wapi? Nitainua macho yangu niangalie marafiki, niangalie serikali. Nitainua macho yangu niangalie watu wa mtaa, niangalie watu walio wa matajiri, watu wenye pesa. Msaada wangu unatoka wapi? Hautoki kwa serikali, hautoki kwa wanadamu, hautoki kwa watu wa dunia hii. Msaada wangu, anasema msaada wangu, wewe unairinga, jua msaada wangu hautoki kwako. Mtu kama anakuringia pale mtaani, mwambie msaada wako hautoki kwake. Msaada wako unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye atakayekupigania, Mungu ndiye atakayekutetea, Mungu ndiye atakayekusaidia, Mungu ndiye atakayekuimarisha. Msaada wako sio kwa mwanadamu. Mungu ndiye atakayekutoa katika umasikini. Mungu ndiye atakayekuponya magonjwa. Mungu ndiye atakayekujalia uweze kutoka katika umasikini, utoe katika taabu, utoe katika hali ya kudharauliwa. Mungu, Mungu, Mungu.
Kwa maisha yako, Mungu kwa maisha yako. Siku ya leo, siku ya leo, tamani Mungu, tamani Mungu akusaidie. Usitamani Kristo nikusaidie, usitamani watu wakusaidie. Wanadamu wa ajabu, wanadamu ni balaa. Anasema ya kwamba nitainua macho yangu, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Pale amesema ya kwamba when you turn to me, mkinigeukia. Watu wakati wa shida, jaribu kujiuliza wewe unageukia nini? Unageukia nani? Kuna watu kugeukia Mungu ni shida, kuna watu kulilia Mungu ni shida. Hawageukii Mungu, hawageukii Mungu. Utageukia Mungu lini kwa shida yako? Utageukia Mungu lini kwa taabu yako? Mungu anasema ya kwamba iwapo mtanigeukia, kuna uwezekano Mungu hajakaa ameangalia kando, maana wewe umeangalia kando, maana Mungu anaenda na neno lake, amenigeukia ama hajanigeukia. Siku ya leo geukia Mungu, geukia Mungu. Umewaangalia wanadamu vya kutosha, umeita watu vya kutosha, umegeukia watu vya kutosha, hawajakusaidia. Wengine unaowageukia ni mahasidi, ni watu ambao wanakutakia mabaya, ni watu ambao wanataka uendelee hivyo, ni watu ambao wanatamani wasikie habari mbaya kukuhusu, ni watu ambao wanaomba, ni watu hatari. Nakwambia wanadamu ni hatari. Kuna mtu anakuangalia lakini roho yake anatamani uende ufe. Kuna mtu anatamani uangamie, kuna mtu anatamani ufilisike, nao ndio unawaangalia. Anakuangalia Mungu anasema ya kwamba anakuwazia mema. Angalia anayekuwazia mema, wacha kuniangalia mimi mwanadamu, naweza kuwa nakutakia mabaya. Anakuangalia Mungu kwa maisha yako, anakujipendekeza kwa Mungu, wacha kujipendekeza kwa wanadamu. Anakuangalia wanadamu, anakujipendekeza kwa Mungu. Lilia Mungu asubuhi, vile mama ametuambia, lilia Mungu, lilia Mungu. Akawaambia kwamba parable inawafundisha people, watu wanastahili waendelee kuomba, kuomba, kulilia Mungu, kuita Mungu, tembea na mimi Baba, niwezi Baba, siwezi simama kwa wokovu bila msaada wako. Na kuita Mungu nisaidie, na kuita Mungu nisaidie, na kuita Mungu nisaidie, nishindanie, nishindanie dhidi ya dunia, nilinde dhidi ya anasa, nilinde dhidi ya ule mwovu. Mungu akusaidie. Na siku ya leo nakuombea, unapolilia Mungu, Mungu ashuke. Unapolilia Mungu, Mungu ashuke, ashuke akusaidie, ashuke akupiganie, ashuke akutie nguvu. Wewe mwenye hauna nguvu, akutie nguvu, akutie nguvu, akuwezeshe, akuwezeshe kufanya yale ambayo hauwezi, hauwezi peke yako. Pale tatu inasema, tusome kwa Kiswahili, inasema ya kwamba basi tangu siku nyingi, kwa Kizungu inasema now for a long season Israel has been without a true God, without a true God. Na pale 5 inasema kwamba and in those times there was no peace to him that went out. Na bla bla pale anasema ya kwamba kwa muda mwingi hao watu walikuwa hawana Mungu. Kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu walikuwa hawana Mungu. Kuna uwezekano mateso ambayo umepitia ni kwa sababu ulikuwa hauna Mungu. Ni kwa sababu ulikuwa hauna Mungu. Ulikuwa labda haujamgeukia Mungu. Akasema ya kwamba kwa muda mrefu, muda mrefu umeteseka, muda mrefu umelia, muda mrefu umeishi maisha ambayo hayana mwelekeo, muda mrefu watu walikuwa hawakuelewi, muda mrefu watu wamekucheka, muda mrefu watu wamekudharau.
Lakini anasema ya kwamba ilikuwa ni kwa sababu hawana Mungu, bali nasema ya kwamba kwa muda mrefu, huo muda mrefu ni kwa sababu walikuwa hawana Mungu. Kuna uwezekano hizo hali ni kwa sababu ulikuwa hauna Mungu, hizo hali ambazo ulikuwa unapitia. Lakini anasema ya kwamba wakati ambapo wamenigeukia, sasa sio mimi, sasa ni Mungu. Kwa muda mrefu, hata pale nyuma ukisoma pale nyuma chapter 14 the last verse zile za mwisho mwisho, yani anasema inasemekana ya kwamba kulikuwa na jeshi ambalo lilikuwa limeinuka, watu wakawa wamefanya kolabo, wakawa wamekusanyika kuja kupigana na wana wa Israeli, kuja kuangamiza. Wakawa wanakuja. Israeli tangia mwanzo ilijulikana nchi ambayo iko na Mungu na ilikuwa inaogopewa. Hawa watu walikuwa wamekusanyika kwa sababu walidhani hao watu sasa hawana Mungu. Maana tukisoma tutakuja kupata kwamba kulikuwa na idols katika nchi ya Israeli. Watu wakasema sasa hii ndio the right time. Maandiko inasema kuhusu Daudi ya kwamba wakati alikuwa ametenda dhambi, ndio watu wakawa wameinuka, ndio watu wakawa wameinuka kumpiga, kumuua. Akawa naomba, watu wanasema ya kwamba sasa mfalme hana Mungu. Israeli ilikuwa ni nchi ambayo inaogopewa kwa sababu ilikuwa na Mungu, lakini sasa wakadhani ya kwamba hawa watu hawana Mungu, wakawa wanakuja kuwatake. Lakini maandiko inasema ya kwamba kumbe hawa jamaa hiyo siku mfalme aliyekuweko akageuza mioyo ya watu kwa Mungu. Kumbe kuna mtu anakuja kuwataki kwa sababu anadhani hauna Mungu. Kuna watu wanajaribu kupiga vita kwa sababu wanajua ya kwamba hauna Mungu. Kwa wewe hawaoni kama unaweza kuwa na Mungu, lakini haina shida. Maandiko inasema ya kwamba ile siku wakawa wamegeukia Mungu, wakawa wanageukia Mungu. Na mimi huwa nasema hivi rahisi ya kwamba hii dunia mnavyoiona, hawa wanadamu ambao unawaona, Yesu pia akasema kwamba what is highly esteemed before men, it is abomination before God. Mtu anaanza kuwa ameenda ameinuka, ukadhani yeye ndiye Mungu amekubali, kumbe yeye ndiye Mungu amekataa. Yaani unaweza enda kuwataki mtu ukadhani hana Mungu, kumbe yeye ndiye ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuja wakadhani huyu lazima hana Mungu, huyu tuchape tuue, hawa hawana Mungu, tunyang'anye kila kitu kenye wako nacho. Lakini hiyo siku wakawa wamegeukia Mungu, wakawa wamegeukia Mungu. Na siku ya leo nataka tu nikuambie ya kwamba kuna uwezekano mambo ambayo unapitia, attacks ambazo unapitia ni kwa sababu watu wanadhani ya kwamba ama hizi vitu vinakujia kwa sababu hauna Mungu, hauna Mungu. Na nasema tena pale tulikuwa tumesoma ya kwamba when they turn to me, waliponigeukia. Na siku ya leo nasema ya kwamba anza kumgeukia Mungu katika maisha yako, anza kumgeukia Mungu. Hawa watu watakuja waone haya magonjwa yataondoka, watakuja waone Mungu wako. Geukia Mungu, watu waone Mungu wako vile anavyofanya, vile anavyotenda. Mungu wako na wewe, Mungu anaweza, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, lakini anangoja umgeukie, anangoja umgeukie, atawanye maadui zako, anangoja umgeukie. Leo hii jifunze kumgeukia Mungu, geukia Mungu. Wapendwa, jifunze kugeukia Mungu. Nikienda kwa haraka pale linasema kwamba hata na zama zile haukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye. Ile fedheha kubwa juu yao wote wakao katika nchi, wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliufadhaisha kwa shida zote. Lakini wewe be strong, but you be strong therefore, let not your hand be weak, for your work shall be rewarded. Maandiko inasema ya kwamba wakawa wanamwambia ya kwamba wewe kuwa hodari. Kuna mtu kwa Biblia ambaye aliambiwa kuwa hodari, ala si huyo peke yake, watu wengi. Yoshua alikuwa amepewa kazi ya kuongoza wana wa Israeli, Baada ya mtumishi wa Mungu kufa, Musa kufa, lakini it's like aliona hii kazi itanikalia ngumu, kwa sababu nimesikia habari za huku mbele vile kulivyo. Kule ambako naenda kuna majitu, kuna watu ambao ni ma warriors, watu ambao wamepigana miaka nenda miaka rudi. So the guy was shaking. Jamaa alikuwa anatetemeka, alikuwa ameogopa. Mungu akamwambia kwamba be strong, na anamwambia kwamba kuwa strong, na the reason why you have to be strong is because I am with you. Yaani anamwambia kwamba ninaenda na wewe, ni mimi Mungu ninayeenda kukupigania, naenda pamoja na wewe vile nilivyokuwa na mtumishi wa Mungu Musa, na wewe pia nitakuwa na wewe. Kwa hivyo kuwa hodari. Na kweli alienda na akafaulu, kwa sababu Mungu alimwezesha. Pale Biblia inasema pia kwamba naye Asa aliposikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji aliyoitua milimani mwa Efraimu. Naenda nikimaliza, najua kuna wamama wako na watoto hapa, singetaka kuwavuta sana. Naomba tu samahani kwa sababu ya muda ambao nimeanza hiyo muda. Tafadhali, nilikuwa naomba ya kwamba, na nilisema mimi naongea, mimi ni mwanadamu, wewe sijui vile unanichukulia. Naweza kuwa najiangalia vingine na wewe unaniona tofauti. Na alijua ya kwamba Mungu vile alimuomba na Mungu aliitika, licha ya kwamba kulikuwa na idols katika taifa lake. Alienda akatoa, Mungu alienda akampigania wakati ambapo kuna sanamu, kuna miungu katika taifa lake. Naye aliona akasema, hapana, hizi vitu nitaziondoa. Na kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakufanyia, sio kwa uzuri. Mungu anakufanyia vitu lakini mwenyewe unajua ya kwamba you don't deserve them. Unajua dhambi ambazo uko nazo, unajua maovu ambayo umefanya. Watu wanasafiri wanakufa barabarani, watu wanakufa magonjwa mabaya, watu wako na magonjwa sugu inawatatiza, watu wako na makanda, lakini wewe Mungu amekulinda. Maandiko inasema kwamba jamaa aliposikia hivyo alienda akatoa sanamu zote, akachukua hizi vitu akaviondoa. Nawe siku ya leo unajijua, unajua moyo wako. Mungu ni mwema kwako, Mungu ni mlindi kwako, haujakufa ajali siku zote umesafiri. Mungu amekuwa pamoja na wewe licha kwamba wewe ni mwovu, licha kwamba kuna uovu ndani yako, kuna roho zingine ndani yako, kuna chuki, kuna masengenyo, kuna uzinifu, kuna maroho ndani yako. Maandiko inasema kwamba Asa aliposikia alienda akatoa hizi vitu akatupa kando. Nami nakuombea siku ya leo ya kwamba unaposikia hili neno ukaweze kuondoa vitu ambavyo viko ndani yako. Asa alisema alitamani Mungu huenda amtumie zaidi ya vile ambavyo amemtumia. Mungu afanye ishara zaidi ya vile ambavyo amefanya. Na akaangalia akasema kuna uwezekano hizi vitu vikazuia Mungu asinitendee vile ambavyo anataka anitendee, asinitumie vile ambavyo anataka anitumie, na akasema anaviondoa. Na mimi ndugu yangu nakuomba siku ya leo, jaribu tu kujiangalia, jaribu kuhoji moyo wako, wajijua vizuri sana. Kama una chuki ndani yako, anza kuomba Mungu ikaweze kuondoka. Kama kuna spiriti ambayo iko ndani yako, kuna tabia, kuna mienendo, kuna uovu fulani ambao uko ndani yako, anza kuondoa. Maana Mungu amekuja akamwambia, nimekuja nikakupigania, lakini ujue ya kwamba nitakuwa nakuja iwapo utaruhusu nikuje. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hakuji katika roho ambayo iko na Mungu mwingine. Haleluya. Anaweza kukutendea. Mungu ni wa ajabu. Anaweza kuja kufanya. Maandiko inasema kwamba while we were still sinners, Christ died for us. Yesu akapeana mtoto wake sadaka kwa watu waovu. Anaweza kukusurprise kufanyia kitu, lakini anasema kwamba from today onward I command all men to repent. Bwana asifiwe sana. Na waamuru watu wote kutubu. Si ya kwamba hizi vitu labda kwa vinafanyika tu na wewe ni mwenye dhambi, unafanya vitu, unafanya madhambi, unafanya maovu, lakini unadhani ya kwamba ama unataka Mungu akutumie hivyo hivyo. Anaweza kukutumia, lakini kuna siku utamtafuta hatapatikana, kwa sababu kuna Mungu fulani ambaye umeweka ndani ya maisha yako, kuna roho fulani ambayo imekutawala, kuna tabia fulani ambayo uko nayo.
Ndugu, nataka tu nikwambie, Mungu anataka kupeleke mbali, Mungu anataka kutendee makubwa, Mungu anataka kupiganie, Mungu anataka kushindanie, lakini usipoondoa hiyo tabia, lakini usipoondoa huo uovu ndani yako, wapo uovu utaendelea hivyo. Mungu, maandiko inasema katika wakati wa Noa ya kwamba my spirit will not always strive with man. Yaani Mungu hatang'ang'ana na wewe kila siku. Inakuanga wakati Mungu anatamani akufanyie, anatamani akuje, lakini kwa sababu ya dhambi anasema ya kwamba mkono wake sio mfupi wa kukufikia. Lakini dhambi, lakini uovu, lakini hiyo chuki, lakini hiyo wivu, lakini hiyo usharati na uzinifu, anakuacha. Usikuwe comfortable na hizo tabia. Maisha ya mtu mwokovu ni kufanya vita dhidi ya dhambi, dhidi ya uovu. Kataa, kataa kuwa hivyo. Hiyo sio ya Mungu, hiyo tabia sio ya Mungu. Tabia ambayo sio ya Mungu, achana nayo. Usiibebe, usipige wenzako, usiwaonee wenzako mabaya, usiwanyanyase wenzako. Watu wasilie kwa ajili yako, watu wasiteseke kwa ajili yako. Inaweza kuwa ni mbaya, inaweza kuletea shida, inaweza kukosti, inaweza gharimu maisha yako, inaweza gharimu hata familia yako, inaweza kuletea shida. Anza kukataa, hapana. As a Christian style nikuwe hivi, kama mtu mwokovu sitakuwa hivi. Naondoa hii tabia ndani yangu, naomba Yesu niondolee, naomba Yesu niondolee. Daudi akasema ya kwamba create in me, niundie moyo safi, tengenezee moyo safi, ondoa hii mambo yote iliyomo yote, chunguza moyo wangu, mahali ambapo kuna uovu ondoa. Nami nataka nikuambie siku ya leo, ndugu, wewe unajijua, wewe unajitambua, uko hapa kuambia pia kwamba Mungu ni mwema. Maandiko inasema kwamba Mungu ni mwema siku zote, tena yu mwema, lakini hautaiona wema wake kama umekaa na uovu, kama umekuwa comfortable na uovu. Maisha ya wokovu si ukamilifu, lakini maisha ya wokovu ni kukataa maovu, ni kuchukia maovu, ni kupigana na maovu. Hata kama amekuingia tayari, ng'ang'ana, usikuwe comfortable nayo. Umeingiwa na umbea ndani yako, pigana. Ukidanganya mahali unasikia vibaya, sikia chuki, anza kuchukia dhambi, anza kuchukia hayo mambo yote ambayo unafanya ni kinyume na Mungu. Chukia, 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 sikia vibaya. Ukifanya uzinifu, chukia, chukia, kataa hizo vitu. Mwambia kwamba hii sio maisha yangu, hii ni ya shetani, sistahili nikuwe hivi. Nataka nitembee na Mungu, nataka nitembee na Mungu, na Mungu hatatembea na wewe. Maana hata Yesu alipokuwa msalabani, the most sinful place katika historia yote ya ulimwengu ni pale msalabani, ambapo ilifika wakati hata Mungu akamwacha mwana wake kwa sababu ya ile dhambi, sababu ya ile dhambi. Lakini wewe unataka uwake moto na dhambi, unataka ubarikiwe na dhambi, unataka uinuliwe na dhambi. Acha, acha, acha. Na uchungu lakini tuache, ni uchungu lakini tukatae, tukatae katika maisha yetu, tukatae katika maisha yetu. Wacha kuentertain maovu katika maisha yako, acha kuentertain uovu katika nyumba yako, katika familia yako. Acha kuiga dunia, acha kufanana na dunia. Wewe si wa dunia, ufalme wako ni wa mbinguni. Maandiko inasema ya kwamba our citizenship is in heaven. Sisi ni mabalozi hapa duniani. Mungu anataka uwakilishe Mungu katika hii dunia, anataka umwakilishe katika hii dunia. Anakusema hapana, anakusema hapana, anakusema hapana. Dunia leo ni si rahisi kupata mtu ambaye anasema hapana, kupata mama ambaye anasema hapana, kupata msichana ambaye anasema hapana, sitafanya hapana, hiyo si ya Mungu, hapana, sitafanya hivyo. Mtu ambaye anachukia, mtu ambaye atakataa, mtu ambaye atapinga watu wa grupu wawaambie hapana, hiyo sio story utazungumzia. Hautasifu maovu hapa, hautapiga story ya kushangilia maovu. Wanaongea kuhusu usharati, wanaongea kuhusu maovu pale, kataa, pinga, waambie hapana, sitakubali, sitakubali, sitakubali tumtendee hivi, nimekataa. Pinga mabaya, pinga mabaya, maana Mungu wetu hatembei na mtu muovu, hatembei na mtu muovu. Na tukaweze kusimama.